Sintofahamu imezidi kutanda, lakini pia hofu imezidi kutanda, na hii yote ni kuhusiana na mchezaji Zimbwe Junior. Maswali yamekuwa ni mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, na hizi ni kwamba hakuna taarifa ambazo zimethibitisha kwamba Zimbwe Junior yupo wapi mpaka saa hizi, kwani ukianza kuangalia klabu yake ya Young African, Zimbwe Junior amekuwa na wakati mgumu hususan kwenye mchezo iliyopita ya NBC Premier League, lakini michezo yote ambayo anacheza Young African, na hii yote ni baada ya kuto kupata nafasi klabuni hapo. Sasa taarifa zinazosemekana Zimbwe Junior anataka arudi ndani ya wekundu wa Msimbazi, na hizi taarifa tunakuletea hapa Tubone Media. Je, ni uvumi ama ni taarifa za kweli? Zote tunakuchambulia hapa Tubone Media. Kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kukaa nasi mwanzo mpaka mwisho. Hii ni Tubone Media na mimi ni Tubone, na hivi ndio vitu ambavyo tunavifanya hapa Tubone Media. Hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa za michezo na burudani kutoka kwetu. Sasa leo tunaenda kwenye klabu ya Young African, na hii yote tunahusiana na mchezaji Mohamed Hussein ambaye amekuwa na wakati mgumu klabuni hapo. Tunakumbuka Mohamed Hussein amewahi kuhudumu pale Simba takribani miaka 8. Amecheza ndani ya wekundu wa Msimbazi, lakini pia amecheza kwenye dabi nyingi za Kariakoo ambazo zilikuwa zinawakutanisha watani hawa wa jadi Simba na Young African. Lakini Mohamed Hussein aliondoka kwenye klabu cha wekundu wa Msimbazi akaenda kwa upande wa pili ambao ni Young African, lakini alipofika pale Young African mambo kidogo yalikuwa ndivyo sivyo, kwa maana performance yake ilikuwa inashuka kadri siku zinavyozidi kwenda, lakini competition ya namba ni kubwa kutoka kwa kijana mdogo Shadrack Isaka Boka. Shadrack Isaka Boka amezidi kuonesha ni kwa nini amesajiliwa Young African, lakini pia amezidi kuonesha kiwango chake bora zaidi. Sasa wasiwasi uliotanda ni kwamba Mohamed Hussein hajacheza michezo kadha wa kadha akiwa pale Young African, lakini kubwa kuliko ni michezo miwili ya dabi ya Kariakoo Mohamed Hussein hajahusika. Na ukianza kuangalia mchezaji mkongwe ambaye amekipiga dabi nyingi sana za Kariakoo, basi utoacha kumzungumzia Mohamed Hussein. Kipindi yupo Simba amecheza dabi nyingi sana za Kariakoo, lakini kwenye hizi dabi zilizopita mbili hajacheza hata moja, hata kuhusishwa pale kwenye benchi la ufundi. Dabi ya kwanza ambayo ilimalizika kule visiwani Zanzibar ilikuwa ni fainali ya Muungano Cup. Simba aliibuka na ushindi kwenye fainali hile, na sio kushinda tu, bali akatwaa ubingwa wa Muungano Cup mbele ya watani wake wa jadi Young African. Na kwenye NBC Premier League mzunguko wa pili ambapo Simba Sport Club ndiye alikuwa mwenyeji wa mchezo huo, mchezo ambao ulipigwa pale kwenye dimba la Meja Jenerali Isamuhyo. Mchezo huo ulitamatika kwa sare ya 2-2. Simba akapata magoli mawili, lakini Young African anatoka nyuma na kupiga comeback ya magoli yote mawili. Mchezo unamalizika kwa sare ya goli 2-2. Sasa kwenye dabi hizi zote za Kariakoo Mohamed Hussein hajahusika, na ukianza kuangalia Mohamed Hussein ni gwiji wa soka hapa Tanzania na ni mchezaji ambaye amecheza kwenye michuano mingi sana ya dabi hizi za Kariakoo. Sasa tetesi zimekuwa ni nyingi sana zikihusiana na Mohamed Hussein. Wengi wao wanasema kwamba Mohamed Hussein anataka arudi kwenye klabu ya wekundu wa Msimbazi, lakini hii sio kwa Mohamed Hussein. Tumeona kwa wachezaji mbalimbali, hususan mchezaji kama Clatous Chota Chama ambaye amewahi kukipiga ndani ya wekundu wa Msimbazi, akaamua akaondoka kwenye wekundu wa Msimbazi licha ya kupata mafanikio makubwa, akaenda kwenye upande wa pili wa Young African ambapo kiwango chake kikazidi kushuka na kudrop. Hivyo basi Young African wakampeleka Singida Black Star, lakini Singida Black Star kiwango chake kilikuwa sio kizuri sana, lakini wekundu wa Msimbazi wakaona bora wamrudie Clatous Chota Chama, wakamsajili tena. Lakini leo hii Clatous Chota Chama anaonesha umwamba wake na anaisaidia wekundu wa Msimbazi kushinda kwenye michezo kadhaa ya NBC Premier League, na ameisaidia mpaka saizi wekundu wa Msimbazi wanashikilia nafasi ya pili kwenye msimamo wa NBC Premier League. Hivyo basi tusishangae kuona kwa Mohamed Hussein ambaye aliondoka klabuni Simba akaenda pale Jangwani, na Jangwani mambo yamekuwa sio mazuri, tusishangae kumuona akirudi ndani ya wekundu wa Msimbazi. Sasa wana Simba mjiandae kumpokea Mohamed Hussein. Je, mtampokea wana Simba au hammuhitaji katika klabu yenu? Dondesha comment hapo, we kama mpenda michezo, we kama mwana Simba unasemaje kuhusiana na hili? Mohamed Hussein anastahili kurudi ndani ya wekundu wa Msimbazi? Dondosha comment hapo, lakini pia haya na mengine mengi utayapata hapa Tubone Media. Hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Mimi ni Tubone, hadi wakati mwingine, keep watching, bye bye.